Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa wamiliki wa viwanda nchini kuwapokea na kuwapa ushirikiano watu wenye ulemavu ili waweze kupata fursa ya kuchangia katika shughuli za ujenzi wa taifa kama sheria ya ajira na mahusiano kazini inavyotaka. Amesema hayo Jumanne Novemba 16, 2021 baada ya kuzindua kiwanda cha kampuni ya Sika Tanzania kinachozalisha na kusambaza kemikali zinazotumika kwenye ujenzi wa miundombinu mbalimbali kilichopo Salasala. Pia Waziri Mkuu amefungua kinu namba 2 cha saruji katika kiwanda cha Twiga baada ya kukamilika kwa maboresho makubwa.
Wamiliki wa viwanda nchini, muwe tayari sasa kuwapokea na kuwapa ushirikiano watu wenye ulemavu wanaokuja kutafuta nafasi, na kama nafasi hizo pia wana uwezo nazo wapate kuajiriwa. Sisi kwenye sheria zetu za ajira zimetoa nafasi pia watu wenye mahitaji maalum au walemavu kupata ajira. Sio lazima apate kazi ya kukimbia kimbia, hata kuwa afisa mahusiano anayeweza kukaa na watumishi na kuhamasisha kufanya utumishi vizuri, wanaweza kufanya. Na nafasi nyingine zote ambazo wao wanaweza kuzifanya wapate fursa pia ya kuajiriwa. Wizara yako Mheshimiwa Waziri iendelee na uratibu wa kukutana na wizara na taasisi za serikali binafsi nchini ili kuhamasisha kununua bidhaa zinazozalishwa hapa nchini. Sika wamewekeza sana. Lengo la soko kwanza ndani ya nchi. Jukumu letu kama serikali kupitia Wizara ya Viwanda, kila unapopata forum ya kuzungumza na Watanzania, hamasisha kununua bidhaa za ndani ya nchi.
Naye Waziri wa Viwanda na Biashara Profesa Kitila Mkumbo amesema ufunguzi na maboresho ya viwanda hivyo unaashiria kuboreshwa kwa mazingira ya biashara kati ya Tanzania na makampuni makubwa kama Sika.
Nichukue nafasi hii kushukuru kiwanda hiki kwa sababu mlitukabidhi kazi ya kuhakikisha kwamba viwanda vinajengwa Tanzania na kwamba uwekezaji unakuja na mazingira ya biashara yanaboreka na kwamba kiwango cha biashara kati ya nchi yetu na nchi zingine kinaimarika na kukua. Hiki ambacho unakuja kukifanya leo kufungua kiwanda hiki, mimi na mbunge mwenzangu tuna furaha. Mimi kama waziri wa sekta husika naenda kwenye na tiki kwenye checklist yangu ile kazi ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amenipa, nitakapokuwa natoa taarifa ya mwaka na itaja pale idadi ya viwanda. Na sisi sasa tunazungumzia viwanda 80,969 na viwanda vikubwa ni 618 peke yake mpaka Julai. Kwa uzinduzi wako wa leo hii naenda kubadilisha takwimu zangu kwamba viwanda vikubwa vipo 619. Kwa hiyo kwa kweli wananisaidia sana kwenye eneo la kusimamia ilani. Lakini la pili, ukweli ni kwamba tunapozungumzia uwekezaji, moja ya eneo muhimu sana ni kwa kiwango gani nchi ina uwezo wa kuvutia makampuni makubwa ya kimataifa. Sika ni moja ya makampuni makubwa sana. Nilikuwa naangalia hesabu zao za mwaka 2020, mauzo yao ya mwaka jana peke yake ilikuwa Swiss franc bilioni 7.88. Hizo ni kama bilioni dola za Kimarekani 8.55.